Mambo vipi Mtanzania ambaye unatazama ABT Media popote ulipo? E bwana, bango limekuwa kubwa sana, ukisikia bango limechanwa ujue tayari limeshasomeka. E bwana, kwenye way njia ya kuelekea Zanzibari, mambo njiani yamekuwa kibao, lakini kitu ambacho tunakitamani ni wewe kuendelea kufuatilia zaidi ni nini ambacho kitatokea. Yeah, ngoja tupige story na washikaji ambao wanapatikana hapa Gongo la Mboto leo. Wana nini cha kutuambia kama Watanzania? Tuna nini cha kujifunza kutoka kwao? Oa mwanangu, ngoja nianze na yule jamaa. Njoo mwanangu, njoo. Kuna huyu jamaa huyu hapa huyu. Mpambanaji. Mpambanaji huyu hapa huyu. Tembea tembea mshua. Oa inakuwaje? Kama kawa mzee. Tupige story mwanangu, tupige story. Oa kaka, oa familia. Karanga shingapi hizo? Karanga unauza nini?
Nauza tambi shwari.
Unauza tambi. Kutafutie chenji chenji hapa mwanangu. Inakuwaje lakini?
Shwari.
Unyama wa kutosha.
Kama kawaida.
Mazingira ya hapa ya Gongo la Mboto yakoje?
Mazingira fresh tu.
Mazingira fresh. Nini changamoto kubwa sana?
Changamoto sio wangu, changamoto kubwa, yani changamoto kubwa kivipi siyakuelewa.
Yaani changamoto ya hapa Gongo la Mboto kwenye upande wa biashara yako.
Changamoto ni nyingi, kukimbizana kwenye magari kama hivi. Kukimbizana kimbizana nini magari pikipiki nini kukimbizana kukwepana kwepana nao. Changamoto nyingi shehe wangu. Unajua kwenye kazi hakukosi changamoto.
Hebu tuwasanue Watanzania kuhusu mchongo wa maisha. Hivi maisha ni nini? Maisha ni nini?
Maisha ni siri kubwa shehe wangu bwana. Maisha kila mtu anafahamu mwenyewe maisha siri yake.
Kila mtu anafahamu ndio yeye. Una nini cha kuwashauri wanadamu kuhusu upande wa maisha?
Kufanya kazi kwa bidii tu.
Kama kawaida?
Kama kawa.
Sema nao.
Sina cha kusema.
Noma sana, noma sana. Bwana, kwa hiyo una cha kuambia? Sasa
Nakwambia kuhusu maisha ya kufanya kazi kwa juhudi tu, vijana kwa wazee tufanye kazi kwa juhudi.
Yeah, okay.
Kama unavyoona mimi mzee wa tambi hapa. Kama unavyoona tena.
Hivi nina swali moja. Wakisema mchungaji amekula kondoo wanakuwa wanamaanisha nini?
Mchungaji amekula kondoo. Ametafuna kwa nini wachungaji wake. Watu kama baba huko magari nayo. Si unajua huko pilika pilika nyingi hapa.
Pilika pilika.
Unajua ndio changamoto zenyewe hizo magari boda boda.
Basi poa, niuzie basi.
Ngapi shehe wangu?
Niuzie. Shilingi ngapi unauza?
300. Maliza zote kwa sababu
300. Hizi shilingi ngapi? Zote hizi zangu. Kwa unauza nini?
Zote hizo.
Umeshauza kila kitu. Unauza nini sasa?
Hapa siuzi kitu tena. Hapa naenda kulala, naenda kupumzika na mama mwali hapa.
Si nimekubuku tu na kulala mzee wangu.
Buku hii nyingi sana ishe wangu hii.
Unaenda kulala.
Naenda kulala, na nanunua tembele hapa fungu moja na nini maisha yanaendelea.
Eti njoo nikuulize. Watu wa daa eti kwa mfano mtu wa daa akiwekwa lock up, mtu wa kwanza kumpigia ni mama yake kweli? Mtu wa daa akifungwa, mtu wa kwanza kumpigia ni mama yake kulalamika. Kweli?
Mama si unajua ndo kila kitu.
Kwa nini mnapenda kulialia?
Mama si unajua ndio mambo yote.
Kwa nini wadaa mnapenda kulialia? Punguzeni kulialia. Ondokeni magetoni. Bwana.